Juni 18, 1991 inaweza ikawa tarehe ambayo watoto wengi walizaliwa duniani, Afrika au hata pale nchini Zambia. Lakini mmoja kati ya watoto hao ni mtu muhimu sana kwa mashabiki wa Simba, wa Tanzania na raia wa Zambia. Hiyo ni tarehe muhimu na ya kukumbukwa sana kwa familia ya Mzee Chota Chama, sio tu kwa kupata mtoto na kuongeza idadi ya watoto hao, bali pia kumleta fundi wa kandanda na mtaalamu wa pasi za mwisho. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama almaarufu Mwamba wa Lusaka au Triple C. Kule wilayani Mansa nchini Zambia, wakazi na wananchi wa pale hawakujua kama kiumbe hicho kingeweza kuwa tishio nchini Tanzania, hata barani Afrika kwa ujumla. Mji ule wenye wakazi 129,185 kwa takwimu ya miaka 13 iliyopita, uliokuwa chini ya kiongozi wa kikabila aliyeitwa Mansa, waliendelea na kazi zao bila kuwekea uzito ujio wa kiumbe hicho, kwani walikuwa bize kama wakazi wa Bethlehemu ya Uyahudi wakati Masihi au Yesu Kristo alipozaliwa. Kipaji cha Clatous Chota Chama hakikujificha, kwani akiwa darasa la 4 tu alianza kuwa nahodha, na akiwa pia darasa la 9, yani high school, pia alikuwa unahodha, na alipojiunga na chuo kikuu alijiunga na timu ya Nchanga Rangers. Hapa ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara. Kwenye moja ya mahojiano yake na Azam TV, Chama hakusita kutaja akademi ya Mutende na timu ya Zesco United kama walichangia pakubwa safari ya yeye kufika hapo alipo.
With teams, with Zesco United, and I've also played an academy team, which is a team by now called Mutende Football Academy.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, ndivyo wasemavyo Waswahili, usemi ambao unaungwa mkono na kiungo huyo mshambuliaji mwenye futi 5 na inchi 8, kwani anakiri wazi kuwa yeye sio wa kwanza kwenye familia yao kucheza mpira, kwani baba yake alicheza mpira kwa kiwango chake, lakini isivyo na bahati hakuwahi kuitumikia timu ya taifa ya Zambia. Chama anawataja kaka zake wawili kuwa ni watu wa soka kweli kweli, kwani mmoja ni kocha wa timu ya Cosmo na aliyemfuata kwenye kuzaliwa naye ambaye ni Adrian Chama anakipiga katika klabu ya Zesco.
Our firstborn brother is also a footballer, now doing his coaching course. Then we have a sister who's the second born. The third born is a guy who's also playing for Zesco United. And then I'm the fourth. Then we have a fifth who's a sister. So we are five in total, three guys who are all footballers and two ladies who don't actually play football, but they are football fans.
Ukitaka kuwaona mashabiki wa Simba wakikutolea lugha chafu, mzungumzie vibaya kiungo huyo aliwapeleka hatua ya makundi mara mbili nzima, hasa ile ya Desemba 23 mwaka 2018 dhidi ya Nkana Red Devils na ile ya Aprili 3, 2021 alipopigilia msumari wa tatu dhidi ya AS Vita Club ya Kongo.
Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule! Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Jonathan Aruna Aka Chama! Chama baba!
Magoli hayo ya dakika 88 dhidi ya Nkana na la dakika ya 89 akiunganisha pasi ya nahodha wa Simba Papa John Raphael Bocco ndiyo alama ya Chama pale Msimbazi. Mafanikio hayaji kama maji, ndiyo, kwani Chama anayafanya hayo yote akiwa na uzoefu mkubwa aliyoupata katika vilabu vya Zesco aliyocheza mwaka 2016, 2017 alipocheza Al Ittihad kabla ya kurejea Lusaka Dynamo alipocheza kwa mwaka mmoja, ambapo 2018 alijiunga na Simba kabla ya kutimkia RS Berkane wababe wa Morocco kisha kurejea tena Simba mwaka 2022. Hakuna ardhi ambayo Chama anaipenda kuishi kama Tanzania, hasa watoto zake, kwani aliwahi kukiri wazi katika moja ya mahojiano yake aliyefanya na afisa habari wa Simba Ahmed Ali. Baada ya urejeo wake alikiri kuwa ameshukuru kurejea Simba na Tanzania, kwani licha ya kuwa haikuwa kazi rahisi kurejea kwake, lakini watoto wake na mashabiki walikuwa wakimtumia ujumbe nyingi wakimtaka arejee klabuni hapo.
I'm very happy now that I'm here. It means a lot to me. It means a lot to my family. Just before I started off from Zambia, I was telling my kids, would you want to go back to Tanzania?
Urejeo wake katika klabu hiyo umekuwa na faida kubwa, kwani ameisaidia kutengeneza nafasi nyingi za mabao katika msimu huu wa 2022-2023 na akifunga mabao kadhaa.
Pia huku kawaida yake ya kuichezesha timu katika muundo anaotaka yeye kama mpishi umerejea. Namba ya 17 ni namba ya kuheshimika pale Msimbazi. Hakuna anaigusa wala kuidharau. Tena itatunzwa na kuheshimika sana kwa vizazi na vizazi. Makala hii imeandikwa na kusomwa nami kocha wa muda Twalibu Isa Mfanyakazi.